Shalom, shalom ndugu mtazamaji wa Shalom Fire Online TV. Ni wakati mwingine tena ambapo tunaingia katika darasa letu la darasa la hewani, online class. Mungu ni mwaminifu aliyetupa nafasi hii tena ya kuingia katika darasa hili. Popote pale ulipo, na achilia neema ya Mungu ikufunike. Mungu apate kufungua macho yako upate kujua ni nini yaliyo mapenzi yake. Bwana asifiwe. Mungu ametupa wakati huu tena katika siku ya leo. Nilikuwa nikifundisha vipindi vya nyuma juu ya Mungu anataka tupendeze. Kuna vazi ambalo Mungu anataka tulivae. Mavazi tuliyapitia kidogo juu ya mavazi. Lakini leo kuna kitu ambacho Roho Mungu amenisukuma sana niongee na wewe juu ya nyakati tulizo nazo. Unaona, katika kitabu cha Mathayo 23, unaona 23 mstari wa 37, ninazungumzia juu ya siku za mwisho. Siku za mwisho. Tukiangalia katika Mathayo 23 mstari wa 37, anasema, E Yerusalemu, Yerusalemu, wauaye manabii na kuwapiga kwa mawe wale waliotumwa kwako, ni mara ngapi nimetaka kuwakusanya pamoja watoto wako, na kama vile kuku avikusanyavyo pamoja vifaranga vyake chini ya mabawa yake, lakini hamkutaka. Angalieni, nyumba yenu mmeachiwa hali ya ukiwa. Kwa maana nawaambia, hamtaniona kamwe tangu sasa hata mtakaposema, amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Hili neno linatukumbusha kwamba Mungu huwa anaongea. Mungu huwa anasema na maisha yetu. Unabii ni maneno ambayo Mungu aliyaongea. Yesu aliyasema juu ya nyakati tulizo nazo. Yesu aliyasema juu ya mazingira tunayoyaishi. Ni unabii. Sasa anaposema Yerusalemu, uwauaye manabii na kuwapigwa kwa mawe wale waliotumwa kwake, unaweza ukaona ni kama vile ilikuwa enzi zile walipokuwa wanawachinja, wanafanya vituko mbalimbali kwa ajili ya manabii. Lakini hata leo hili neno linalokuja kwako ni unabii. Mungu anapoleta ufunuo kwako ni unabii. Kwa hiyo ni vizuri sana kuwa makini na kila neno linalokuja kwako, linakuja kwa wakati na kwa makusudi. Unajua kuku huwa akiona mwewe kuna kamlio anakalia, utasikia kwekwe. Sasa kale kamlio kanasababisha kuku vile vifaranga, yaani utakuta wanaondoka spidi, wote wanaingia kwenye mbawa zake, na mwewe hata aje namna gani hawezi kukichukua kifaranga. Lakini kile kifaranga kinachozurura mbali hakisikii sauti ya mama kuku, mara nyingi huwa mwewe anakipita wako, kama vile kuku akusanyavyo pamoja vifaranga. Ambapo ni vizuri kuisikia sauti ya Roho Mtakatifu akituonya katika maisha yetu ya kila siku. Alikuwa anaionya Yerusalemu, anasema ni mara ngapi nimetaka kuwakusanya pamoja watoto wako kama vile kuku akusanyavyo pamoja vifaranga. Unajua kuku huwa akiona mwewe kuna kamlio anakalia, utasikia kwekwe. Sasa kale kamlio kanasababisha kuku vile vifaranga, yaani utakuta wanaondoka spidi, wote wanaingia kwenye mbawa zake, na mwewe hata aje namna gani hawezi kukichukua kifaranga. Lakini kile kifaranga kinachozurura mbali hakisikii sauti ya mama kuku, mara nyingi huwa mwewe anakipitia. Tupo katika nyakati za hatari. Ni wakati ambapo ni vizuri kuisikia sauti ya Roho Mtakatifu akituonya katika maisha yetu ya kila siku. Natamani kusikia, tuone hii Mathayo 24 na tutaendelea na tutaendelea. Kuna kitu Mungu anasema na sisi juu ya nyakati tulizo nazo. Mathayo 24 Mstari wa kwanza anasema, Yesu akaenda zake akatoka hekaluni, wanafunzi wake wakamwendea ili kumwonyesha majengo ya hekalu. Naye akajibu akawaambia, hamyaoni haya yote? Amini nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Yesu, wanafunzi walikuwa wanamuonyesha fahari. Unajua jengo lile la hekalu la Suleiman lilikuwa limejengwa kwa fahari ya ajabu sana. Lilikuwa ni jengo la kifahari sana. Sasa wanafunzi wanamuonyesha Yesu, ona majengo jinsi yalivyo. Lakini Yesu akawa anaangalia rohoni. Tuko hapa duniani, ni lazima vitu vingi tuviangalie kwa jinsi ya roho. Usitamani tu vitu kwa jinsi ya nje kutokana na jinsi unavyoviona. Lakini laiti ungemwomba Mungu afungue macho yako ya rohoni, ingekusaidia sana. Tupo katika nyakati za hatari. Ukivitazama vitu kwa macho ya rohoni utashangaa nini kinaendelea katika dunia tulionayo. Sasa wanafunzi wanashangilia magorofa yalivyo, majumba yalivyo mazuri, lakini Yesu anasema, mnayaona, hamyaoni haya yote? Amini nawaambieni, halitasalia jiwe moja juu ya jiwe. Kuna vitu tunavitumainia, kuna vitu tunaviangalia kama ni vya thamani sana, lakini neno ni lile lile, halitasalia jiwe juu ya jiwe, kutokana na kitu kinachokuja katika ulimwengu wa roho. Akasema hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo hayo yatakuwa lini, nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Naona walimwendea Yesu kwa faragha baada ya ujumbe aliotoa kwamba hivi mnavyoviona vinang'aa, vina fahari kubwa, iko siku vitatoesha. Ndio mawazo ambayo tunatakiwa kuwa nayo. Chochote unachokiona ni cha thamani kwenye maisha yako, ujue si cha kudumu milele. Kipo kitu cha kudumu milele, ni wokovu tulionao. Haijalishi unapita kwenye changamoto kiasi gani, haijalishi unakutana na mambo mazito kiasi gani, lakini yote ni mapito, yanapita. Iko siku hutayaona tena. Ndivyo Yesu alivyokuwa anawaambia, alitasaliwa jiwe juu ya jiwe kwenye hili. Na kweli baada ya miaka 70 baada ya huo ufunuo, ni kweli ilitokea. Hakuna kitu kilisalia tena. Kati lile hekalu lilibomolewa kabisa, mpaka leo hii hatulioni hekalu la Suleiman alilojenga Suleiman, hata msingi wake wanabahatisha. Ala wasema ilipitia hapa, ilipitia hapa. Hiyo inaonyesha jinsi ambavyo wanafunzi walikuwa wanaona kitu kingine na Yesu alikuwa anaona kitu kingine. Kwa hiyo katika maisha tulio nayo ni vizuri tuyaangalie mambo yetu kwa jinsi ya rohoni. Namna ya rohoni ni tofauti sana na namna tunavyoviona vitu kwenye maisha yetu ya kila siku. Sasa walipoenda faragha, wakisema, tuambie mambo hayo yatakuwa lini, nayo ni nini dalili za kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Kitu cha kwanza waliuliza, mambo hayo yatakuwa lini na ni nini dalili za kuja kwako? Yesu, kurudi kwa Yesu. Anasema Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye. Unapopewa onyo, angalizo, ina maana wadanganyao wapo, watu wa kukudanganya, wa kukupotosha. Anasema kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Tupo katika nyakati za hatari ambazo wengi wanakuja kwa jina la Kristo, wanalitumia jina la Kristo, lakini hawamwakilishi Kristo mwenyewe. Nilikuwa namwombea mtu mmoja wakati pepo anaongea, wakasema nyakati hizi wengi badala ya kuwa waganga wa kienyeji wameamua kurudi kuhubiri Kanisani, maana wameona wanashtukiwa. Kwa hiyo wanafungua makanisa, wanajipenyeza kwenye makanisa, kwenye huduma mbalimbali, lakini ndani yao kuna roho nyingine. Nasema watawadanganya wengi. Tupo kwenye nyakati za hatari, nyakati ambazo adui anapanda vitu kwa siri sana. Lakini neno huyu ni Yesu hapa anasema, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu. Hawaji kwa jina lingine, watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, na watadanganya wengi. Kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, na watadanganya wengi. Sio kwamba utaona mtu anakuja anasema oh, mimi ni Yesu, mimi ni Kristo. Hapana, hawatakuja kwa staili hiyo. Yaani watakuja kama watu wa Kristo, wakimwakilisha Kristo, lakini ndani yao kuna kitu kingine. Unaona, anasema nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Kuna matukio mengi yanakwenda kutokea kwenye ulimwengu tulionao. Utasikia vitu ambavyo masikio yako hajawahi kuvisikia. Kitu cha muhimu na cha msingi, usitishwe. Usitishwe. Sijui ni kitu gani kinakutisha hapo ulipo, lakini katika nyakati tulizonazo tunaambiwa kwamba kuna mambo yatatukia. Mtu anapokuambia usitishwe au usiogope, ina maana kuna kitu cha kutisha kinakwenda kutokea. Kwa hiyo kitu cha muhimu sana ambacho tunatakiwa kuzingatia kwenye nyakati tulizonazo ni kwamba kuna vitu vingi vitatokea, na vitu vya namna hiyo vinapoendelea kutokea ni vizuri uwe mwangalifu sana. Anasema kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali na mahali. Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Neno la Mungu linatuambia tunakoelekea sio kutamu sana, sio kutulivu sana. Kuna mambo mazito yanakuja mbele yake. Kadri tunapopiga hatua mbele, kuna hali ya uchungu, kuna mtoto amekaribia kuzaliwa. Kwa hiyo kitu ambacho nataka nikwambie, usije ukafikiri maisha yanakwenda kuwa nafuu sana, maisha yanakwenda kuwa tight sana, ila Mungu anasema yuko pamoja na sisi. Anataka tushike sana imani. Ni wakati ambapo Mungu anataka ijulikane ni nani kweli anamtumainia Mungu, ni nani kweli matumaini yake amewaweka kwenye vitu vya dunia hii. Ni wakati wa kupimwa imani. Utapimwa kazini kwako, utapimwa kwenye nchi yako, utapimwa kanisani kwako, utapimwa kwenye huduma yako. Kuna mitihani mingi inakuja mbele yetu, kuna vitu vingi vinakuja mbele yetu kwa ajili ya kutupima. Hili ndilo angalizo ambalo nimesikia kukupa, na tutakapokuwa tukiendelea kufuatilia hatua kwa hatua vitu ambavyo Yesu alivisema, itatusaidia, itakufungua akili ujue tupo katika nyakati zipi, tupo kwenye wakati gani. Bwana asifiwe. Anasema hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Wakati huu watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Hutapendwa kwa sababu ya jina la Yesu kwenye maisha yako. Usitegemee kufurahiwa na kushangiliwa kwa sababu tu umetangaza msimamo juu ya Yesu uliye naye. Ni kweli Yesu ni mwema, anakubadili tabia, lakini tarajia kwamba usifikiri kila mtu anashangilia kwa sababu ya kumpokea kwako Yesu. Anasema wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana. Tupo kwenye nyakati Ambazo watu wengi wanajikwaa, watu wengi wanafanya vitu vya ajabu, usaliti umezidi. Anasema na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Haya ni maneno ya Yesu, alikuwa akiongelea kwa ajili ya ulimwengu katika kizazi tulicho nacho leo, ya kwamba manabii wengi wa uongo watatokea. Nabii sio lazima ajiite nabii tu. Nabii kuna wengine ni walimu, wanakuja na mafundisho, wengine ni wachungaji, wanakuja na mafundisho. Sasa tupo kwenye nyakati hizi. Anasema na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Ili natamani nikuelezee kidogo. Upendo wa wengi utakaopoa ni ule upendo wa kumpenda Mungu, kwa sababu kuna manabii wengi wa uongo watadanganya wengi, sio wachache. Alafu hapo hapo chini ndio anasema kwa sababu ya kuongezeka maasi upendo wa wengi utapoa. Ni ile hali ya kumpenda Mungu. Wengi wanapokutana na vitu vizito, wanapokutana leo, kuna mtu mmoja alikuwa ananiambia kwamba aliambiwa leta laki tukuketishe kwenye kiti. Alipotoa laki akaketishwa, kwamba tunamrejesha mume wako akae hapo. Sasa mtu kama huyo atakapotoa laki yake akaketishwa kwenye kiti akafanyiwa maombi, afu huyo mume asitokee, inavunja moyo. Wengi wamekaa katika hali ya kukata tamaa kwa sababu waliahidiwa vitu vikubwa sana, alafu hakuna chochote kilichotokea. Walitamkiwa maneno mazito, lakini hakuna kitu ambacho kinaendelea kwenye maisha yao. Sasa hii ndio itasababisha upendo wa wengi kupoa. Anasema lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Kuna kitu cha kuvumiliana nacho, kuna wokovu kuvumilia nao. Anasema tena habari njema ya ufalme, tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Injili kuhubiriwa kila mahali. Injili kuhubiriwa kila mahali ni kitu cha muhimu sana kwa nyakati tulizo nazo. Popote pale ulipo, wakati wowote, hakikisha unaihubiri Injili. Unajua neno la Mungu linapotamka, mwenye majukumu ya kufanya ni wewe. Usifikiri Injili itajihubiri yenyewe, inapelekwa. Injili inasafirishwa. Injili kuna mtu anahitajika kuihubiri. Kwa hiyo ni mimi na wewe tutakaoihubiri habari njema. Hebu katikati ya machafuko, katikati ya vurugu zinazoendelea, natamani awepo mtu mmoja, awepo mtu kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Anasema basi hapo mtakapoliona chukizo, mstari wa 9, samahani, Mathayo 24:9, wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Kuna roho ya chuki inapita katika ulimwengu. Usije ukashangaa watu wanakuchukia, watu hawakupendi, sio wao, iko roho nyuma yao. Anasema ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana, na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi, na kwa sababu ya kuongezeka maasi upendo wa wengi utapoa. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Anasema basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli. Kuna kitu ambacho kinakwenda kuinuka katika ulimwengu. Kuna kitu ambacho tayari kimeinuka.
katika ulimwengu, ambacho ni dalili kubwa kwamba ulimwengu uko mwisho. Anasema ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie milimani, naye aliye juu ya dari asishuke kuvichukua vitu vilivyomo nyumbani mwake, wala aliye shambani asirudi nyuma kuichukua nguo yake. Ole wao wenye mimba na wanyonyeshao siku hizo. Ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi wala siku ya Sabato, kwa kuwa wakati huo kutakuwapo dhiki kubwa ambayo haijatokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala haitakuwapo kamwe. Bwana asifiwe. Kuna nyakati mbaya ambazo zinakuja mbele yetu. Ni wakati wa kumwamini Mungu, kuweka tumaini lako kwa Mungu, msimamo wako kwa Mungu, maana itakuja mitikisiko impitie kila mmoja aliyoko hapa duniani. Ndivyo neno linavyotuambia. Anasema kwa kuwa wakati huo kutakuwepo dhiki kubwa ambayo haijatokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala haitakuwepo kamwe. Na kama siku hizo zisingalifupizwa, asingeokoka mtu yeyote, lakini kwa ajili ya wateule zitafupizwa siku hizo. Kwa ajili yako zitafupishwa. Kuna namna ambavyo Mungu atatuwezesha kuvumilia katika kipindi hiki tunachokipitia. Anasema wakati huo mtu akiwaambia, tazama Kristo yupo hapa au yuko kule, msisadiki. Kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Hili ni neno zito sana tunapolisikia kwamba katika nyakati hizi kuna vitu vitaibuka. Sasa ni lazima uwe makini sana. Manabii wa uongo, walimu wa uongo, kuna vitu ambavyo vinafundishwa ambavyo havimletei Mungu utukufu. Ni mafundisho ya watu, ni akili za watu, ili wakupate tu, ili wakupate tu. Na adui yuko tayari anafanya vitu vya namna hiyo. Anasema kwa kuwa wakati huo kutakuwepo na dhiki kubwa ambayo haijatokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala haitakuwepo kamwe. Na kama siku hizo zisingalifupizwa, asingeokoka mtu yeyote, lakini kwa ajili ya wateule zitafupizwa siku hizo. Wakati huo mtu akiwaambia, tazama Kristo yupo hapa au yupo kule, msisadiki. Kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Ishara kubwa na maajabu. Ishara kubwa na maajabu isiwe sababu ya kumfuata Mungu, isiwe sababu ya kukurupuka kwenda huku na kule. Yesu hapa anatuambia zitatokea, zitakuwepo. Usianze kujiuliza, mbona yule anafanya ishara kubwa, mbona pale kuna maajabu yanatendeka? Njoo ujionee maajabu. Hiyo isiwe sababu ya kumfuata mtu, ya kuamini mtu, maana tayari neno limetuambia katika nyakati hizi za mwisho hivyo vitu vitakuwa wazi. Anasema tazama, nimekwisha kuwaonya mbele. Basi akiwaambia yuko jangwani msitoke, yume nyumbani msisadiki, kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki ukaonekana hata magharibi, hivyo ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Kwa kuwa popote ulipo mzoga ndipo watakapokusanyika tai. Hapa neno la Mungu linatukumbusha kwamba Yesu hataonekana yuko mahali fulani au yuko mahali fulani. Atakuja kama umeme, atatokea mahali pamoja, atatokea mahali pamoja na kila jicho litamuona. Kwa maana kama vile umeme utakavyo mashariki, Tazama, nimekwisha kuwaonya mbele. Basi wakiwaambia yuko jangwani, msitoke; yumo nyumbani, msisadiki. Kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki ukaonekana hata magharibi, hivyo ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Kwa kuwa popote ulipo mzoga, ndipo watakapokusanyika tai. Hili neno lina maana kubwa sana, hasa katika maisha tuliyo nayo, jinsi Yesu atakavyorudi kulichukua kanisa lake. Anaposema tazama Yesu yuko kule, Yesu yuko kule, ni neno linalotuonya ya kwamba usikurupuke kwa sababu ya kinachosemwa na watu wengine. Angalia wewe maisha yako binafsi, mahusiano yako na Yesu yakoje ndani kabisa ya moyo wako. Ni nini kinaendelea? Ni nini kinaendelea kwenye nafsi yako wakati huu tunapoongea? Mawasiliano yako na Mungu, jinsi unavyomchukua kwenye maisha yako ya kila siku. Huyo ndio Yesu ambaye atakapokuja anasema kama umeme atajiconnect na wewe, atajiunganisha na wewe. Sio kwamba ile madhabahu fulani pale ndipo ninamuona Mungu, Mungu yuko pale. Nasema Mungu wa sasa anataka akae ndani ya moyo wako. Ndio maana na neno ambalo tulifundisha ya kwamba Mungu anatafuta mtu atakayemwabudu katika roho na kweli. Mungu hayupo tena mahali fulani, hayupo tena kule, hayuko kule, yuko hapo hapo ulipo. Hapo hapo ulipo Mungu yuko pamoja na wewe. Anachotaka ni mahusiano. Ameshaeleza dalili juu ya nyakati za mwisho, nyakati tulizo nazo, vitu vinavyoendelea. Tunachokiangalia sasa ni kukusanyika mbele za Bwana. Kuna siku ya kukusanyika mbele za Bwana. Hii ndilo nililotaka kusema na wewe juu ya nyakati hizi za mwisho, na nitaenda kuomba kwa ajili yako ya kwamba Mungu afungue moyo wako upate kumjua peke yake. Utasikia huku, utasikia kule, utasikia huku, lakini Mungu anataka umtambue yeye kama Mungu. Nitaomba kwa ajili yako, kwa ajili ya kufunguliwa macho, ujue ni wapi ni mahali sahihi pa kuabudu, ni nani ni mtu sahihi wa kumsikiliza, ni nani wa kufuata maelekezo yake. Tupo kwenye nyakati mbaya ambayo amesema wengi wengi watachukuliwa. Hakusema wengi, wachache, alisema wengi, hata wateule wengine. Ninaiogopa sana hiyo sentence. Nitaenda kuomba na wewe kwamba Mungu akufungue macho yako upate kujua tuko kwenye nyakati za mwisho. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nashindwa nieleze namna gani, lakini Mungu unayajua maisha ya kijana yule, baba yule, mama yule, mtoto yule. Ninaomba neema yako ikafungue macho yake ya rohoni, apate kujua nyakati tulizo nazo na nini kinahitajika kwenye maisha yake. Katika jina la Yesu, na kwenda kinyume na utendaji wa mpinga Kristo kwenye maisha tuliyo nayo. Kwa damu ya Yesu nafungua masikio ya watu wapate kukujua wewe Mungu uliye hai, wapate kuyajua mapenzi yako, wapate kujua uweza wako katika jina la Yesu. Nafungua macho ya vipofu, nafungua masikio ya waliofungwa. Kuanzia sasa Bwana, waanze kuona utukufu wako, waanze kuona kwamba tuko kwenye nyakati za mwisho, tunaishi namna gani, si katika hali ya ulegevu, si katika hali ya kukosa mwelekeo, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.